Yuko na injury, kwa hiyo anaweza akakosekana katika mchezo huo, lakini huku Simba wao wanasema Abdulrazak atacheza. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo kidogo zinawakanganya. Vipi katika kupekua pekua kwenu hii taarifa ya Ibrahim Bacca, mmepata kusikia chochote kwa ndani zaidi? Alipata labda maumivu yote akiwa na kikosi cha timu ya taifa na hivyo hakuweza kufanya mazoezi na wenzake katika kipindi hiki cha siku hizi mbili?
Yes, unajua moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vina changamoto ni kuwepo na kila mtu anataka kuwa mtu wa kwanza kuweza kuripoti na kila mtu anataka kuweza kugain followers pamoja na like. Ndiyo changamoto kubwa sana ambayo imetufikisha hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kakaa kuweza kutunga story yake ili kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda mjini, anaweza kwenda kutrend. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo kwa hapa nyumbani Tanzania. Tumekuwa tuna wachambuzi wengi ambao wana create story zao wenyewe ili kuweza kutaka kupata hiyo engagement. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo, lakini
Lakini Bacca ameposti mwenyewe kwenye Insta story yake.
Kuposti sio shida.
yes, ni picha ya lini?
Je, una uhakika gani kama ni picha ya juzi?
Yes.
Na Walter amekupitia na peji yao ya Yanga wamesema hawana mchezaji yote mwenye injury.
Ehe.
Mbaya zaidi, unajua kuna watu ambao wanatakiwa wawe watu rasmi wa kutoa hizo taarifa, kwa maana ya kwamba ofisa habari wa club ndiye mtu wa kwanza ambaye anatakiwa awe ni chanzo sahihi cha watu kutoa, cha yeye kutoa taarifa kupeleka kwa watu. Kwa hiyo inawezekana pia labda mchezaji anaweza akawa ameposti picha yake ya muda fulani, lakini pia kuelekea kwenye hizi derby kuna kitu ambacho kinaitwa mind game.
Yes.
Kuelekea kwenye huu mchezo inawezekana Ibrahim Abdullah Bacca kwa kushirikiana na ofisa habari wa club ya Yanga, kwa kuwa ni watu ambao wametaka kutengeneza tension sana kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza tension kuelekea kwenye michezo yao. Inawezekana wakasema post hichi kitu ambacho tunaamini kabisa kwamba kinaweza kikazua taharuki, then tuweze kunufaika na hiyo kitu. Kwa hiyo kuelekea kwenye huu mchezo Simba wanaweza akawa wanaamini kwamba inawezekana Ibrahim Abdullah Bacca hata kuwepo, atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo wanaanza kujiandaa na udhaifu wa Bakari Nondo Mwamnyeto ili kuweza kuipenetrate ngome ya klabu ya Yanga, alafu unapokwenda kwenye mchezo unamkuta Ibrahim Abdullah Bacca. Nakumbuka pia Jose Mourinho pia alishawahi kuwa miongoni mwa watu ambaye ni muumini mkubwa sana wa mind game, kwa maana ya kwamba kuelekea kwenye press conference kuelekea siku moja kabla ya mchezo anakuambia rais kwamba kuna mchezaji fulani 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 hawatakuwepo kwenye mchezo. Kwa kuwa timu inakuwa imeandaliwa, mwalimu wa timu pinzani kitu ambacho anaenda kukifanya ni kufanya maelekezo tu madogo madogo, bana fulani hata kuwepo, tulijiandaa kucheza na mtu fulani. Kwa hiyo anaanza kuitengeneza timu upya tofauti na alichokuwa amekifanya mazoezini. Anaanza kuandaa, bana tulijiandaa kwamba atakwenda kucheza fulani, lakini fulani hayupo, kwa hiyo tunaenda kujiandaa na mtu mwingine. Unaanza kuingiza kitu kipya kwa wachezaji ndani ya muda mfupi, alafu then wakati umesha inject hicho kitu kipya kuelekea kwenye mchezo muda mchache kabla ya game, then kwenye mechi unakwenda kukutana na watu ambao ulikuwa hujawatarajia tena. Kwa hiyo inaweza pia ikawa inakupa shida. Kwa hiyo
Na ilishai kutokea hiyo ya mind game pia. Kuna mechi moja ambayo tulikuwa tunaambiwa kuna mchezaji hayupo.
Simba na Yanga nadhani ilikuwa ni Shomari Kapombe.
Hizi Simba na Yanga Tukawa tunaambiwa kuna mchezaji hayupo
Yes, Shomari.
Alikuwa ni Shomari.
lakini
Yes.
Shomari alifanyiwa faulo na Frank Domayo, ikawa inasemekana hatakuwepo, lakini kwenye lineup baadaye ni mchezaji ambaye akawa anahusika. Mimi nadhani kwamba zimebakia kuwa story na ni story ambazo zinakuwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja ana posti anaweka story yake, lakini uhalisia wa hili jambo wanaofahamu timu kama timu, kwa sababu kama Walter Harrison amesema kwenye kikosi chao hakuna mchezaji mwenye majeraha. Mchezaji ambaye alikuwa anaonekana na majeraha alikuwa ni Farid Musa na ameonekana amerejea mazoezini. So hao wanaoposti story kama hizo wao wanafahamu wamezitoa wapi, kwa sababu leo hii haina maana kwamba Ali Luambano akiposti picha amekaa pembeni ya ndege kwamba anamiliki ndege. Hapana, hivyo ni vitu tu ambavyo vinaweza vikapostiwa. Ibrahim Abdullah Bacca kama kweli atakuwa na majeraha, Yanga wanaweza wakatoka, kwa sababu ile ni timu kubwa sasa hivi. Sio vitu ambavyo wanahitaji watu kuvisikia kutoka kwenye mitandao. Watatoka mbele kwenye press conference, wataelezea kwamba tutamkosa mchezaji huyu kuelekea mechi hii baada ya kupata majeraha kwenye national team. Lakini kama vinatokea kwenye mitandao, mashabiki wanapaswa kuvichukulia ni kama vitu vya mitandao tu mpaka timu kamili itakapotoa taarifa kamili kwamba bwana mchezaji fulani ameumia kwa muda fulani, itakuwa ni issue official. Lakini hizi issue ambazo zimepostiwa, kila mmoja anaandika cha kwake. Huyu mwingine ataandika kwamba Abdulrazak Hamza hajarudi kwenye mazoezi, lakini Ahmed Ally hapa amesemaje? Abdulrazak Hamza amerejea mazoezini, linabaki ni swala la mwalimu. Mwingine anaposti Ibrahim Bacca hayupo, hata kuwepo kwenye mechi ya Simba. Je, kesho ukija kumuona anaanza? Kwa hiyo yote wana timu wa timu watajua mchezaji ni mzima, watakaa mbele ya taarifa, watasema bwana hatuna mchezaji ambaye ana majeruhi. Kama mchezaji ana majeruhi watatoa, kwa sababu siku imebakia, tuna siku moja mzima. Wanaweza wakakaa hata leo usiku wakatoa taarifa yao kwamba bwana Ibrahim Abdullah Bacca ameumia, atakosekana kwenye mchezo huo, lakini kama mchezaji ni mzima basi tutarajie kumuona.
Sasa Mimi binafsi siamini sana kwenye eneo la majeraha.
Mimi nafikiri
Nakumbuka kwenye issue wakati Yanga na uendea na Sundowns walikuwa na majeraha watatu, lakini jinsi ambavyo walikuwa wanawazungumzia kwamba hawa ni wachezaji ambao wazima, kwa maana kwamba watakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hata mara baada ya kukosekanika kwenye mchezo wa kwanza, bado afisa habari wa club Young Africans Ali Shaban Kamwe alisema kwenye game inayofuata watarudi hao wachezaji. Mpaka lineup inatoka kuelekea kwenye mchezo, hao wachezaji hawapo. Kwa kwenye injury kama hii kuelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Simba, nadhani kungekuwa kuna usiri mkubwa sana wa kuweza kwenda kuizungumzia taarifa kama hii. Unajua, unazungumza Ibrahim Bacca miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa tegemeo kwenye kikosi cha klabu ya Yanga.
Bana,
Kwa hiyo kutoa taarifa yake maana yake unapeleka taharuki kwa mashabiki ambao pia ndio wachezaji wa 12 ambao wanaamini kwamba uwepo wa Ibrahim Bacca unaweza kuwa guarantee timu ikatoka na clean sheet kwenye mchezo. Lakini pia kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anakwenda kuamua matokeo kwa maana anafunga mabao. Kwa hiyo ukishazungumza hivi maana yake unakwenda kudisturb mashabiki kwamba inawezekana wasiende uwanjani kwa sababu mchezaji wao tegemeo anakosekanika katika mchezo. Lakini pia utolewaji wa taarifa za majeraha, Ibrahim Abdullah Bacca ameumia wapi? Kama ameumia kwenye timu ya taifa, timu ya taifa ina daktari lakini pia ina mwalimu, maana yake angeweza kuzungumzia hali ya wachezaji wake. Wakati mechi imetamatika, mwalimu hakuzungumzia chochote kwamba kuna majeraha ambayo yamepatikanika kwenye ule mchezo. Lakini pia kama ameumia ndani ya klabu ya Yanga, Yanga pia wana utaratibu wao wa kutoa taarifa za wachezaji ambao wamepata majeraha. Kwa mimi binafsi siamini kama Ibrahim Abdullah Bacca amepata majeraha. Zaidi naamini kwenye mind game ambayo Young Africans wanajaribu kuweza kuitengeneza kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club.
Dakika chache zimebakia kabla ya kwenda kuchezesha ile draw ya kutoa shilingi 50,000.
Hisani kubwa kabisa ya Betway, na Betway wakatuletea jambo jipya ambalo ni betwayselect.com. Hapa ni sehemu pekee ambayo unaweza kuingia kutengeneza mkeka wako aidha wa timu 3, timu 5 ama timu 6 na kuendelea, alafu ukapata kodi namba ya mkeka wako ukaishare na ndugu jamaa na marafiki. Ukishare kwa ndugu jamaa na marafiki, wale ambao watatumia mara nyingi zaidi kodi ya mkeka ambao umeshare, basi wanakupa pointi nyingi za wewe kuchukua mzigo mkubwa kama wale ambavyo wengine wamekuwa wakifanya. Hata kama mkeka wako ukichanika, mkeka wako ukitumika na watu wengi zaidi, ndio fedha kubwa inapozidi kutokea. Wasisitize, tumieni kodi ya mkeka ambao nimewatumia ili muweze kutengeneza fedha, kwa kuwa mkeka huo ni wa halali. Na ukiwa unatengeneza mikeka ya kushinda, na kuambia kila kipindi utakuwa ukitengeneza fedha, kwa sababu watakuwa wanakuamini wewe na watakufata.
Kabisa.
Unajua kuna mmoja wa washindi mmoja yeye alishinda TV kwa ametuma tuma ya Pamba, ni chama cha ushirika wa Pamba jijini Mwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye mambo yalivyoenda akasuasua, wakataka kupanda daraja, wakapigwa knockout. Walivyorudi wakakaa chini, akili ikawa nani kawachukua nini, ofisi ya mkuu wa mkoa ikaichukua timu, kwa iko chini ya mkuu wa mkoa. Uongo hali. Lakini walisema wenyewe na chama chao cha ushirika kile cha Pamba.
Tuachie wenyewe. Fred Felix Minziro ni mtu sahihi kwa Pamba ama tutataraji kuyaona ya tofauti kuliko ambayo kocha aliyopita Goran ameyafanya?
Binafsi mimi naamini hii inaweza kuwa ni turning point ya Pamba. Unajua, unaweza kuwa mwalimu mzuri lakini kama hakuna mahusiano mazuri ni ngumu sana kuweza kupata mafanikio. Goran alikuwa ni mwalimu mzuri kwa maana ukiangalia timu ilivyokuwa inacheza, timu ambavyo namna ambavyo wanalinda, namna ambavyo wanashambulia, ulikuwa unaiona timu ikicheza vizuri. Lakini changamoto kubwa ya ambayo ilikuwepo ni kutokuwepo kwa mahusiano mazuri ambayo pia yalipelekea kwenda kuiathiri timu kwenye masuala ya performance pamoja na kwenye masuala ya matokeo. Ulikuwa unaangalia moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, kocha mkuu Goran Kopanovic pamoja na msaidizi wake Salvatore Edward zilikuwa hivi, lakini pia baadhi ya wachezaji pia waandamizi pia walikuwa kuna changamoto baina yake pamoja na wachezaji, baina ya kocha mkuu pamoja na wachezaji, ndicho kitu ambacho kilikuwa kinapelekea timu ishindwe kufanya vizuri. Na kuna muda pia mwalimu alikuwa anazungumza kwa maana ya kwamba wachezaji wanashindwa kukifanya kile ambacho anawaelekeza. Kwa hiyo hii pia ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa hakuna kitu, kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa ndani ya timu. Kwa kusajiliwa kwa kuletwa kwa Fred Felix Minziro, na mimi inaweza kuwa ni turning point ya Pamba kuanza kurejea, kuanza kufanya vizuri. Na moja kati ya vitu ambavyo nimependa kwa Pamba Jiji, kitu ambacho amekifanya ni kutengeneza mseto Mathias Wandiba pamoja na Fred Felix Minziro. Fred Felix Minziro ni miongoni mwa walimu ambao wana usudu sana kwenye physics, masuala ya fiziki, kwa maana ni mwalimu ambaye wachezaji wake anataka wawe fit 100%, wakati Mathias Wandiba ni miongoni mwa walimu bora sana kwenye masuala ya kimbinu. Wakati unaikumbuka ile Mbeya City ambao wanafanya vizuri chini ya Mathias Lule, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatengeneza zile operation Alikuwa ni Mathias Wandiba ambaye kwenye masuala ya kiufundi yeye alikuwa anasimama.
Yeah. Walikuwa mgongoni kwao.
Kwa hiyo ukiangalia huu mseto, mwalimu mkuu ni bora zaidi kwenye masuala ya fiziki, wakati mwalimu msaidizi ni bora sana kwenye masuala ya kimbinu. Ukiangalia huu muunganiko ukienda ukitik, kwa maana vitu ambavyo atakuwa na implement mwalimu Fred Felix Minziro zeni kwenye masuala ya kiufundi akiwepo Mathias Wandiba, naamini wanaweza kwenda kufanya vizuri, na wana wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana. Ukiangalia Pamba Jiji kuna yule bwana mdogo ambaye alikuwa ni Salehe ambaye alipata kadi nyekundu kwenye game dhidi ya Yanga, zeni wakina John David na Kibinge, ni wachezaji wazuri sana ambao kwangu mimi naamini kama watapata maelekezo sahihi kutoka kwa hao walimu, wana uwezo wa kufanya bora zaidi ya hiki ambacho amekifanya.
Ndio.
Wana alama 4, wamefungwa mabao 9, wamefunga mabao 2. Ukiangalia sio namba nzuri sana, lakini naamini wana uwezo wa kupindua. Ukiangalia katika hizi timu 16 ambazo zinacheza, ukiachana na hizi timu 5 za juu kwa maana ya Fountain, Singida Black Stars, Azam, Simba na Yanga, hii ni timu nyingine ambao wanacheza soka bora zaidi, wanacheza vizuri sana, wana wachezaji bora.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi naamini ujio wa Fred Felix Minziro unaweza kwenda kwa boost Pamba Jiji na kuweza kufanya vizuri kwenye mechi ambazo zinakuja.
Nira, unaonaje? Unafikiri